Mabwenyenye hususan hao mashamba malandra, hawa ni wabaya sana. Anakutisha na kuambia nitakupeleka Mwakirunge. Unajua Mombasa ukisikia Mwakirunge, sasa wewe roho yako ishashuka. Maana yake Mombasa ina historia na Mwakirunge.
Naam.
Waambao utabebwa wewe utafanywa pididi. Basi waona hapana. Ni ngumu sana kupata kuwa nimepost bibi yangu, watoto wangu. Maana yake saa nyingine huwezi kuwa wewe direct, unaweza kwenda kwa watoto wako ama bibi yako ama mamako ama ndugu zako.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi huwa tunaficha familia zetu, risk ubeba wewe mwenyewe. Naweza sema ambavyo imeni affect mpaka leo, hata ukirudia nasikia vibaya sana, sija recover vizuri, ni Shakahola.
Naam.
Kuna wakati kulikuwa na leaflets, mtu ameandika jina langu, amesema Francis Auma kichwa chake ni halali yetu. Wakati ile kina Rogo wameuawa, kulikuwa si mchezo. Maiti ya Ebei, mimi ndo nilipata Ebei, Meshack Ebei, yule alikuwa ICC witness. Mimi ndo nilipata hiyo maiti kule sehemu za Tsavo. Kesi ambayo naikumbuka vizuri na mpaka wa leo ni ya Kwekwe Mwandaza. Mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka 13, alipigwa risasi akauawa na wakamzika haraka haraka, wale polisi waka compromise. Tukafata, mimi kama Auma nilikuwa PW1, shahidi wa kwanza, maanake nilidocument, nikachukua mpaka zile risasi, nika apply through other organization and other stakeholders, tukaenda tukafufua maiti, tukatoa ile Kwekwe baada ya miezi 3. Na wale polisi ambao walimpiga ule mtoto na kumuua walifungwa jela.
This is Life in Focus with Paul Munio.
Naam, ahlan wa sahlan, hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi au awamu ya kwanza ya kipindi cha Life in Focus. Ni kipindi ambacho tutakuwa tunaleta wageni kutoka taaluma tofauti, wanatoa simulizi zao kuhusu maisha yao na bila shaka kuhusu maswala ambayo wanayafanya kila siku. Tunafanya mahojiano katika kituo cha wanahabari cha hapa Mombasa katika eneo la Little Theatre. Mgeni wetu wa siku atakuwa ni Francis Auma. Huyu ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Najua wengi tunamfahamu, lakini tunataka tumfahamu kwa undani na bila shaka tuweze kuelewa ni baadhi ya changamoto zipi ambazo anapitia katika taaluma yake. Kwa hivyo moja kwa moja tuingie katika mazungumzo yetu ya siku, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Lifelens Media. Jina langu ni Paul Munio. Auma, hujambo?
Naam. Salama sana Paul.
Naam, karibu sana.
Shukran.
Wakati mwingi tunapatana kwenye nyanjani tukitetea watu tofauti tofauti na vile vile kutetea haki. Lakini siku ya leo nimekuweka katika kiti moto ama kikangioni. Maanake tunataka tukufahamu na vile vile tuweze kuelewa labda ni changamoto zipi ambazo nyinyi kama wanaharakati mnapitia. Mwanzo ni kupatia nafasi kuweza kusalimia watazamaji wetu.
Naam, shukran jazila Paul, na nimefurahi sana watazamaji ama ndugu mtazamaji. Nimefurahi sana leo nitazungumza na nyinyi, nitazungumza na umma ili wajue tunafanya kazi gani na yapi yanatukumba. Kwa hivyo karibuni na tuko pamoja.
Tuanze.
Naam.
Auma ama Ouma?
Auma.
Auma ni jina lako la ID?
Naam. Ndio.
Aha. Tueleze labda unatokea wapi ama huyu Auma tunayemfahamu utotoni ulianza wapi?
Naam, kwa majina vile umesema ni Francis Auma, mimi ni mzaliwa wa Mombasa. Nimezaliwa mwaka wa 1976 pale Lady Creek ambayo ni Makadara kwa leo. Makadara tumedungwa masindano sana Mvita Clinic. Na mimi nilikuwa ni mkazi wa Makupa. Nimesomea nursery Makupa, primary Makupa, nikatoka Makupa hapo primary tena nikaja primary ya Serani, nikatoka Serani nikaenda primary ya Changamwe, baadaye nikaenda kule nyumbani kusomea sekondari, kumaliza basi nikarudi nikasomea mambo ya communication, na miaka yote saizi ni 49 years, miaka 49. Niko hapa Mombasa Nimeoa Mombasa hapa hapa, watoto wangu niko na watoto watatu, wote ni wazaliwa hapa, ni wasomi wa hapa. Bibi yangu pia ni mzaliwa hapa. Mamangu pia kuna wakati mmoja naambiwa alikuwa anasomea huku. Kwa hivyo chimbuko na mambo mengi tumefanya tukiwa Mombasa na mpaka wa leo tuko Mombasa na pwani ya Kenya.
Naam. Naam.
Ndio maana hata ukisikia lugha yangu wengine wanaambia paka mweusi akosi lawama, wengine nasema gamba sugu, na majina ya kimtani mtani na mambo yangu pia kimtani mtani, maanake tumezaliwa hapa na tunaelewa vile mambo yalivyo.
Aha. Naam.
Naam.
Ukizungumzia kuhusiana na swala la utani, ningependa labda kuelewa wakati unapokuwa ulikuwa mtoto wa aina gani, tangu utotoni wako, mtoto machachari machachari, ama ulikuwa tu mtoto mtulivu? Alafu pia utueleze labda hali pale nyumbani ilikuwa namna gani?
Naam, mimi kuzaliwa sehemu za Makupa, nimelelewa pale nasari, walikuwa wanakuja watu wa sarakasi, tunalipa shilingi shilingi, sumni sumni kwenda kuwaona wale watu wa kufanya sarakasi, madrama haya, acrobatic.
Aha.
Basi nilikuwa napenda sana, nacheka, napenda niingie wa kwanza niketi pale naangalia. Alafu pia mimi mwenyewe napenda mambo ya artiste, mambo ya kuperform, kudansi, kupiga ngoma. Hata kanisani kwenda naangalia yule mpigaji ngoma, nataka nikae naye karibu, niangalie. Napenda mambo ya usanii usanii pia, ilikuwa ni mingi sana. Ndio pale walimu kukiwa na labda music festival, mimi ndo naongoza nyimbo zile. Niko mnasari hapo. Nakumbuka Mwai Kibaki wakati hiyo alikuwa ni vice president, alikuja kuchangia Catholic Church.
Naam.
Nikaa naimba sisi mbili kimo na nikafupi kadogo, mbali twatoka.
Mhm. Aha.
Sasa tuchekesha, napiga miguu, nachekesha watu. Walimu wakanibandika majina kibanze banze, wengine wasema gamba sugu.
Aha. Mhm.
Basi usanii ukaanza pale, nafanya usanii na mambo yangu ikawa sasa siogope hata umma. Ni mtu ambaye nimezoea nataka attention, nataka nikifanya kitu lazima watu wa feel Auma yuko hapa, huyu gamba sugu yuko hapa.
Mhm. Mhm.
Ndio basi mambo yale yakaniingia na mpaka wa leo mambo ya umma ni mambo yangu ya kawaida.
Mhm. Naam.
Naam.
Ujasiri. Kwa hivyo ujasiri ulianzia pale utotoni.
Ujasiri ulianzia hapo, lakini yote kunipata mimi kuingia upande wa utetezi wa haki za kibinadamu.
Hapo tutafika.
Naam, naam, naam.
Hapo tutafika. Labda tuweze kuelewa darasani, maanake umesema kwamba huu upande wa usanii ulikuwa ukijaribu jaribu. Darasani ulikuwa ukifanya vipi? Labda ulisomea shule gani? Darasani ulikuwa mtoto wa aina gani? Masomo yepi ambayo ulikuwa ukipenda, na labda walimu mlikuwa mnapelekana nao vipi? Maanake naelewa ukiwa mtoto machachari basi walimu pia.
Naam, mimi masomo ambayo nakipenda sana ni PE. La PE manake ni crowd, mpira. Napenda vile vile somo la historia, social studies. Nilikuwa napenda sana social studies, CRE, mambo ya hadithi hadithi haya.
Naam.
Kisikia hadithi niko keen nataka kusikia. Napenda kuhadithia pia watu, ni mtu wa kuzungumza. Basi mambo ya social studies, Kiswahili, Kizungu pale, mambo ya social studies, hizi art subjects nilipenda sana. Nimesomea nursery, nimeanza pale Makupa, nikatoka Makupa nursery wakati huo ma missionary ambao wanafundisha ni Wakatoliki, masista. Nikaenda Makupa Primary, nikatoka Makupa Primary, basi babangu akabeba transfer, tukaja sehemu za Kizingo huku, nikaingia Serani Primary. Ilikuwa Serani Secondary bado. Kutoka Serani pale tena tukahama tukaenda Changamwe, nikaingia Changamwe Primary. Sasa nimesomea primary tatu. Kutoka pale ndo nikaenda bara kusomea shule moja inaitwa Ono Secondary School. Kule nikamaliza form 4, alafu nikaingia masuala ya communication. Nimesomea mambo ya journalism na nimespecialize na mambo ya radio. Napenda kuongea, napenda mambo hayo. Alafu nimefanya pia kazi na makampuni mbalimbali, mambo ya advocacy. Nimefanya usanii mwingi sana Kizingo Arts, hata hapa Little Theatre. Kitambo hapo ni tangu 1980s mimi nafanya mambo kama haya. Maana nilikuwa mdogo, niko 87 hapo, niko around class 4. Na unapata nasafiri naenda paka Nairobi kufanya michezo ya Fourth All African Games Kasarani. Inafunguliwa Afrika nzima inakuja kufungua Kasarani, unapata mimi naongoza kikosi ya watoto karibu 1000. Maana ilikuwa tumechukuliwa Mombasa nzima. Kwa hivyo uongozi napenda, kufanya mambo ya vichekesho napenda, kufanya mambo ya watu nipate attention napenda. Ndio mambo yangu mpaka leo nimekuwa mtu mzima na niko na familia yangu na mashallah nashukuru Mwenyezi Mungu niko katika fani hii ya human right. Pia nazungumzia, niko vocal kuzungumzia mambo ya watu, manake napenda kuongea, napenda kuaddress issue, napenda attention, nataka watu nisikie na si kusikizwa tu, nataka nikifanya iwe na impact yake.
Naam.
Ndio maana mpaka leo nimekwama katika masuala ya kutetea haki za kibinadamu.
Naam. Tupeleke safari, wajua kuna ile transition wakati ambapo umeweza kutoka high school ukielekea chuo kikuu.
Hapo maisha ilikuwaje, ili tukitoka hapo alafu ndio tutaingia katika fani sasa ya wanaharakati. Hapo kipindi kilikuwa namna gani? Maanake naelewa kwamba huwa ni kipindi cha kujitambua, kipindi ambacho unatoka utotoni vile vile kuweza kuingia kusomea taaluma ambayo umetaja. Labda wakati huo kipindi hicho kilikuwa namna gani? Naelewa ni kipindi ambacho watu huanzisha kufanya kazi hapa na pale, manake mtihani kabla utoke ulikuwa ukichukua muda.
Naam, ni kweli unavyosema. Baada ya mimi kumaliza form 4 nimekuja tukafungua kikosi chetu cha usanii hapa Mombasa. Tulikuwa tuna train hapa Little Theatre Kizingo, Kizingo Arts Troupe. Ndio nikaenda kasoma mambo ya communication. Na si communication peke yake nimesomea. Nimesomea pia mambo ya walimu. Nimekuwa mwalimu kwa miaka 6. Nimekuwa nikifunza Meru miaka 6. Nafunza social studies hizo hizo, masuala ya usanii, masuala ya mapoem yale, ngojera, masuala ya performing art, kupiga mangoma na history nimefunza geography, nimefunza Kiswahili, nimefunza lugha, languages. Kwa hivyo miaka 6 kutoka Meru nikarudi tena, nikaresign, nikarudi Mombasa. Maana yake mimi bado na feel nataka tu mambo ya usanii, nikifanya huku nikawa mwalimu tena Mbaraki, lakini ilikuwa ni wale mwalimu wakati wa performing ndio tunaitwa kama kuna music festival, tunakuja tunawasaidia wanafunzi, tunawafundisha, tunawapeleka kwa mashindano. Tumeshinda mambo mengi sana na tumekaa na watu wengi sana hapa, kina Justus Mwakideu, kina Alex Mwakideu, ndugu zake Kiri Mwakideu, hao ni watu ambao tumefanya nao kazi. Lulu Hassan, sisi tumefanya naye kazi pia hapa kwa upande wa usanii, akitoka tu skuli tumeperform naye mambo mengi sana. Lulu ambao unamwona kwa TV sasa, hao ndio product zetu, unaona watu wetu hapo. Kina Mkuzi yule wa Bahari FM, George Mkuzi, wale wote pia ambao tumefanya nao kazi hapa kwa upande wa usanii, tumeact pamoja. Kwa hivyo watu wengi ambao sasa wengi wako juu, kina Japan, unaona wako juu kwa upande wa media pia, tulikuwa nao kwa ground huko na tumefanya vitu vingi sana tukiwa kwa ground. Baada ya hapo sasa nikaandikwa kazi na Global Fund, mambo ya advocacy. Sisi ni kutangaza mambo ya ukimwi ni mbaya, kuangalia prevention na communication, kuzunguka kwa kipindi cha miaka 2, kuzunguka Kenya nzima. Sanaa Art Promotion under Global Fund, ilikuwa ni NGO, tunafanya mambo ya advocacy. Baada ya hapo kazi kuisha sasa ndio nikaona kuna post imeadvertisiwa paralegal, wanataka watu ambao wanaweza fanya kazi prison na shirika la Muhuri, Muslim for Human Right.
Ulikuwa ni mwaka upi huo?
Ni kitambo sasa na miaka 18 katika shirika hili. Maanake nikatoka tu Muhuri kwa miaka 4, nikaenda Haki Afrika, nikarudi tena Muhuri. Kwa hivyo kwa mambo yangu ya human right ni miaka 18 ambayo nimekuwa solid, faithful, mpaka leo niko pale pale. Ni kama specialization, ni kama ugonjwa, anasema leo naacha, kesho nishaamka tena, nimeanza mambo ya kutetea haki, mtu mara amepigwa na risasi na polisi, mtu amekimbia wapi. Sasa ni part of me, hata watu wanashangaa huyu bwana kwani amechanjwa na human right. Maana kuna wakati pia tulifungiwa, nakumbuka kipindi moja tulifungiwa account zetu, wakatupokonya license, wanasema tuna sympathize na Al-Shabaab. Basi pale familia ilifurahi kusema basi imefungwa sasa, huyu atafanya kazi labda halmashauri bandari ya Kenya, atafanya kazi labda Airtel.
Kwa hivyo hawakuwa yani wakipenda ufanye kazi hii.
Mpaka wa leo familia wana wasiwasi, maanake nikitoka wajue atarudi vipi. Sisi ni kama msafiri bandarini. Hivi nimetoka hivi, umeona naweza pia oh, kumetokea masanga Lamu ndio nimepanda ndege nimeenda. Kumetokea masanga Kisumu ndio kwenda huko. Ni nyumbani tu, salamu alaikum, vipi, samahani mimi niko airport naelekea. Na tumefanya kwa kipindi mrefu mpaka familia imekuwa na wasiwasi, hawajui mtoto atarudi na kushikwa. Maanake mara nyingi tumeshikwa, mmeona tukiwa na nyinyi tunapigwa matia gasi, tunapelekwa seli, tunapelekwa na makotini na kufungwa mbele. Kwa hivyo kazi hii ina changamoto nyingi mpaka familia wanaona basi tosha, kwani huyu mtu hawezi uza maamri, kwani huyu mtu hawezi fanya biashara nyingine kuuza mbaazi, huyu mtu hawezi uza njugu, karanga, biscuit, betri, fingers, sim sim, huyu mtu hawezi kuwa mchuuzi, hawezi kuwa dereva labda wa matatu, ajaze.
Kuna kipindi ulituambia kwamba ilikulazimu kuwe mchuuzi, lakini tutafika hapo, tutaingia kwenye baadhi ya hizo changamoto.
Naam.
Nataka umeweza kutuambia kwamba uliweza kuingia katika shirika la Muhuri. Mwanzo mwanzo ulianza vipi? Ulianza jinsi ambavyo uko sasa ama kulikuwa na hatua ambazo ukipanda? Mlianza vipi? Mlikuwa mkifanya vipi harakati hizi za kwenda kutetea haki za watu?
Naam. Nimesema nilipata advertisement kwa gazeti. Wanataka paralegal ambao watasimamia wakati wa Moody Awori, watasimamia hizi ma prisons. Tunataka raia civilian Maanake prison ilikuwa imeharibika sana.
Naam.
Tunataka civilian human right organization ambao watakuwa wana base ndani ya prison. Basi nika apply, nikaenda interview, nikaonekana ni mtu ambaye naweza soma sheria, nikaelewa sheria. Muhuri wakanipeleka kusoma sheria, nikaenda mpaka England, nikasoma sheria. Kuja nikawa stationed Kilifi Prison Bofa kwa miaka tena 6. Mtoto wangu wa pili nakumbuka nzaliwa pale, miaka 6 nasimamia jela ya prison upande wa human right reforms wakati wa Moody Awori. Niko na ofisi ndani, imejengwa ndani ya prison. Asubuhi lock up, kuangalia nani mgonjwa, nani amepigwa, nani ameingia, ana mtu wake, labda mtu ankuja tu anatoka Kitale huko, anatoka huko kwa Bukusu samani, mtu anshikwa, ampatikana yeye ana watu, ana simu, wampigia simu, habari, hapo ni Kitale, basi mwenzenu huyu anshikwa yuko hapa. Mwingine hajui familia yake, faili imepotea kotini, kesi haisongi, tunakimbia. Mambo ya tracing za file, kufundisha sheria, trial process, moot court. Nyinyi simameni ukiwa kotini, hamuna wakili. Nataka to decongest prison, tunataka watu watoke prison, tunataka hizi misdemeanor, kesi ndogo ndogo, tunataka watu wasijae prison. Inakuwa expensive kwa serikali, hawana resources ya kisawasawa, kutakuwa na magonjwa, watu wanakufa kule. Basi tukaletwa ndani kama Muhuri, tunasimamia, mimi nikasimamia Kilifi, wenzangu wasimamia kuna Malindi women, Malindi ile wanaume, kuna ile ya Lamu Hindi, kuna Manyani tu kuingia tukiwa Wundanyi, tukiwa Taveta, tukiwa Moi, I mean Samaki Moi ya Voi pia watu wetu wakawa na Migingo, watu wetu pia Migingo ni ya Kwale, watu wetu pia wakawa. Kwa kifupi coast hizi medium na Shimo la Tewa, men na women tunasimamia pale kuangalia kuwa watu hawateseki, watu hawapati shida, tunaleta reform, tunachangia pia kisheria Cap 90, ambapo hiyo ni sheria ya kutunza, kuregulate na kuangalia vile wafungwa wanatreatiwa na kutunza jela, inaitwa Cap 90. Tukafanya zile reform, zile mambo ya ukoloni tukatoa, tukasema lazima mtu akiwa mgonjwa apate dawa, mtu access ya familia yake, mtu wa hygiene iwe proper, chakula balanced diet, na hiyo ni upande wa mfungwa.
Naam.
Na pia polisi ambao ni askari jela yatakana awe namna gani, nyumba zao, na tukafanya mambo mengi sana mpaka wale unaona jela imekuwa ni pahali pazuri, mpaka hizi mabasi unaona zinakimbia.
Naam.
Hiyo ni upande wetu, tulichangia pakubwa sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu. Nikasomea sheria hapo, baadaye nikarudi nikaambiwa promotion kuja kusimamia rapid response.
Ah.
Sasa ndio kitengo kingine kubwa, ndio balaa yote, na mpaka wa leo nashukuru Mungu na survive, lakini nimesaidia wengi sana upande wa rapid response. Sasa hiyo ni nje ya jela, huku ni nje sasa kupambana na nje, ambao ni kazi ngumu.
Kupambana na tear gas, kimbi.
Hiyo ni moja, Ni ya hiyo ni inaitwa occupation hazard.
Aha.
Ni mingi, mambo ni mingi. Mara postmortem una attend, mtu amepigwa risasi, lazima pale uwe na expertise kujua hii risasi ikitolewa ni kama vile una observe kura.
Naam.
Utachezwa kama uelewi. Risasi imetolewa kwa huyu mtu amepigwa na polisi, risasi lazima iende ballistic, nani uta contact nani, kama ni IPOA, kama ni nani, mara moja team atazikwa, postmortem imefanywa, results zimetoka, way forward litigation, tushapata result, amepigwa wrongly na polisi, kwa nini amemua? Unaenda kushtaki polisi. Ni kazi ngumu sana, ni tall order, lakini sisi Mungu ametupatia ujasiri, Mungu ametupatia nguvu, tunasimama na wale ambao wameteseka, wale ambao wamedhulumiwa. Maanake mdhalimu mkubwa katika nchi yetu ni serikali, na hao ni maagent wao.
Naam.
Torture inafanywa na hao watu ambao ni agent wa serikali. Kwa hivyo sisi tuko pale kuangalia na kuhakikisha kuwa watu wako salama. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo tumeyafanya. Wewe umechukuliwa hapa na mabroka, umepelekwa Saudi Arabia kule, labda umekufa, unateswa, hujui utarudi namna gani. Tunapiga kelele, tunafanya na demonstration, tunaleta pesa zimeibiwa za CDF, tunafanya social accountability, tunatoa report, tuna make sure wale wamefuatwa na pesa imerudi na wale wamepelekwa kizimbani. Tumefanya vitu vingi sana. Na asubuhi kwa asubuhi, kazi yangu ya kwanza ni lazima nipate ripoti kutoka kwa maofisa wangu ambao wako nyanjani. Tuko na maofisa katika coast yote plus Garissa. Na ukumbuke pwani ya Kenya tumekuwa na mambo mengi, wacha hii mambo ya Gen Z. Gen Z imekuja tu mwaka jana John. Lakini pwani yetu ya Kenya Walikuwa profiled mambo ya Al-Shabaab, kulikuwa na mambo ya bombing sana watu, sijui wakati huo Paul ulikuwa ushaingia Mombasa, lakini hapa ilikuwa ndugu zangu hawa kuambia watu production ilikuwa ni heka heka, fujo fujo. Wewe ukikaa unakaa latalati, ni human right mbele na ATPU ndio hao, watu walikuwa wanapotezwa, watu wanauawa, watu yani ni dhiki moja kwa moja. Basi Muhuri ikawa mbele kufanya hizi kurekodi, kufanya research, kufuatizia, kudocument na kupeleka hizi report internationally na kupiga kelele. Sasa ni part of my work ku make sure every day asubuhi saa 1 kamili niko ofisini, napata ripoti kutoka kwa maofisa wangu Garissa, Lamu, Kwale, hizi kaunti zote ambazo tunasimamia, maana sisi tuna operate within county za Coast plus Garissa. Human right issues, any violation, ni jana tu hapa kulikuwa na hivi na hivi, oh hiyo can you handle? I can handle. Hapa mtoto amebakwa, hapa mwanamke ameuliwa, hapa bwana masses, hapa ni balaa kweli, hapa watu wameuawa, hapa multi agency wamesimamisha watu, watu wamepata tocha, maanake sabaki inakuwa sasa ni issue, lazima uzidocument na kufuatilia na hao watu, kuangalia kuwa watu wako safe na kuremind the government kuwa ni lazima mshughulikie watu, ni jukumu lenu safety ya watu na kuangalia hakuna human right violation.
Naam.
Kwa hivyo tumefanya mambo mengi na mpaka wa leo ni pressure.
Naam.
Maandamano hiyo si ati raha yetu tunapenda kuandamana, huwa ni last resort. Ukiona Auma ametoka ameenda barabarani na timu yake ama amemobilize watu, huwa asha exhaust all avenue, ameandika barua, amejaribu kuseek audience, amwacheni human right hao.
Njia zingine zote.
Tunatukana saa nyingine, oh busy body, hao hawana shughuli, wategemea pesa za wazungu, maneno ambayo inatuvunja moyo. Lakini sasa sisi tuko na watu, sisi hatuko kwa pay slip ya serikali.
Naam.
Sisi tuko na watu maskini, hata watu wengi tumewapeleka safe house ambao wamepata shida, wengine wamefungwa wrongly, tumewafanyia appeal wametoka jela, wengine wamekufa, tumetoa mpaka maiti ikafanywa tena postmortem na polisi wakafungwa. Kwa hivyo tunafuatizia na tukikufuata hatukuachi, na tunafanya most cases ni mambo ya public interest. Kwa hivyo hicho kipindi ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wapwani walikuwa wanakufa, hususan Waislamu walikuwa profiled. Oh, Al-Shabaab, watu wafanya hivi na hivi. Sisi ikawa tuko mstari wa mbele kutoa hizi ripoti, kupeleka kwa commission yetu ambayo iko Gambia. Tunapeleka kwa UN report, tuna document dunia ijue, tunalia nao, tunatafuta, wengine wanarudi wazima, wengine wamepoteza mpaka wa leo. Sasa ni kazi ya confrontation kila masaa. Mara tumeenda kuingia kwa mkutano ya mawaziri, hatufai kuingia, tumeshikwa, tumepelekwa jela, nimefungwa mimi. Haya, feri, mambo ni mengi, twapigiwa simu bwana, hapa kuna mambo mengi hapa, kwa nini Safaricom peke yake wanalipa na pesa, mode of payment, kwa nini wasitumie watu wengine? Tumeandika barua, tumewajaribu kuelezea, jamani, simuweke other means pia watu walipe. Kama wewe hauna simu, hauna kabambe, hauna lolote, so lipa cash, hawataki. Oh, sisi tumesema ni hivi na unakatwa, ikawa mambo mengi.
Naam.
Mwisho tuliingilia kati bro, na uliona paka wa leo tulipata shida, tukapelekwa kizimbani.
Naam.
Na ni kawaida sisi, wewe kama ni defender, usipoenda jela, usipoenda kotini, you have no business kwa hii kazi. Hii kazi, occupation hazard, lazima kama wewe ni truly human rights defender, lazima upitie misukosuko.
Unasema kazi haifanyiki. Yeah.
Wewe ni general, hapana ogopa, lazima usimame kidete. What is right, it is right. Despite wewe ni mkubwa aina gani, kama uko wrong, uko wrong. Ndio maana tulikuwa tunakuwa na friction sana na Marwa wakati hiyo. Oh, human right nyinyi sijui nini. Ambia hapana, you are a servant. Hauwezi nyanyasa watu kwa kuwa wewe ni serikali, ushafahamu. Kwa hivyo mambo haya tunapitia ni changamoto na tumezoea na tumekuwa wakongwe kwa hiyo field.
Naam. Hebu tukumbuke kipindi wakati wa janga la corona. Kipindi hicho labda ni jambo lipi ambalo ulilifanya likawa ni highlight ya kipindi hicho? Pale feri watu walikuwa wakipigwa, na nafikiri nimeona picha yako wakati wa kizaazaa, wakati watu kuingia feri, sijui kuvalia barakoa, kulikuwepo na sheria nyingi wakati huo. Labda ni swala lipi ambalo uliweza kusimama kidete ukaweza kulitetea katika kipindi hicho?
Naam Paul, nadhani uko na memory mzuri sana. Hata unanikumbusha mambo mengine. Kulikuwa wakati corona watu wanapigwa na watu kulikuwa restriction mingi, hakuna kumove mara sijui kutoka county ile mpaka wewe ni social services, wewe mpaka labda uwe polisi ama daktari.
Naam.
Daktari pia usipojieleza vizuri pia utapigwa kichapo, watu waibiana, kulikuwa havoc nchi na mambo mengi.
Naam.
Lakini sisi lazima tuwe macho.
Tukivuka feri tuna monitor, tunafanya monitoring, tunaangalia vipi, ndio unapata pale watu wamepigwa, waandishi wa habari pia wanapigwa, watu ni wengi, feri ndio hiyo, watu kila mtu akavuka, maana yake timing ya nini wanasemaje, ilikuwa ni curfew. Kitu ambacho naweza kumbuka ina impact mpaka wa leo Kenya nzima, ambapo Muhuri ilifanya, tulipeleka kesi kotini. Wakati serikali wakisema umepatikana na corona, unapelekwa inaitwaje ile kuangaliwa, alafu unakaa sijui wapi siku 14, wajilipia, yategemea pia labda wapate kuna jina
Ilikuwa ikiitwa quarantine.
Quarantine.
Quarantine jina
Quarantine, mkakumbuka karatina, mambo ya kizungu haya. Sasa
Hilo jina nililisikia la kwanza wakati huo.
Kulikuwa kule toje kule karatina, mambo yalikuwa ni haya wakati wazungu, concentration camp. Watu walikuwa wanatengwa.
Mhm.
Basi hapo kulikuwa na violation.
Naam.
Wewe ushikwe mgonjwa, hujui ufanya kazi umefutwa, hujui utaenda wapi, ukikohoa watu wakimbia, hatujui corona ni nini, tunapatiwa numbers kila siku, update kwa TV, watu wanashikwa familia nzima.
Mhm. Mhm.
Na kutoka pale unapelekwa quarantine, wajilipia wewe. Slippers unapatiwa, walipa. Chai pia ni chai ya strungi, maana uruhusiwi mtu wa corona haruhusiwi kunywa sijui maziwa, ilikuwa sijui ndio strungi, kuna malimau, sijui ndio nini, mambo mengi.
Mhm.
Very expensive, madawa expensive, kupimwa expensive.
Naam.
Daktari wali exploit watu, wali take advantage of this.
Mhm.
We said no, hakuna mwananchi aliyeleta corona.
Naam.
Sisi sasa tunaenda kotini, serikali ukipeleka mtu quarantine, serikali ilipe.
Mhm.
Tukiingia tu kotini namna hii, sijui walijuaje, wako na intelligence kali sana.
Mhm.
Tunapeleka kesi, after 2 hours hivi kesi isha lodged in, wana announce kuwa tumetoa hiyo, sasa ni free.
Mhm.
Walikuwa tumewapush sana watu wasilipe. Kwa hivyo hiyo tuliona impact ilisaidia nchi na Kenya nzima, watu walikuwa wamenyamaza, watu wanapelekwa na nguvu quarantine, unapelekwa kule mabei, kama hauna pesa pia unabaki pale.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni mpate mpatae, mwenye nguvu mpishe, hakuna oda. Ilikuwa ni shida katika nchi yetu, lakini sisi tuliona kuna shida, kuna gap, na tukaingilia kati kwenda kotini na tukafaulu.
Naam. Mhm.
Ndio maana quarantine ikawa ni free of charge, hakuna mtu kulipishwa tena.
Mhm. Heko kwa hilo, na bila shaka tunasema kwamba jamii bila wanaharakati itakuwa ni kibarua kigumu sana. Nikukumbushe swala lingine ama kesi nyingine ambayo uliweza kuifuatilia. Si ya zamani sana, inaendelea kwa sasa hivi, ni kuhusiana na swala la Shakahola. Ulikuweko kwenye ground, tulikuona wakati huo, labda hiyo kesi ilikuwaje kwako wewe kama mwanaharakati? Ilikuwa ni jambo la kushtusha, ilikuwa ni jambo la kusikitisha, jambo ambalo halikuwa limetokea. Wewe kwenda kushuhudia mambo kama hayo, ni kipi ambacho kilikuwa kinakujia akilini ukiona kwamba hawa ni watu ambao wamepitishwa katika madhila ya aina hii, na ilhali wewe unatetea zile haki za binadamu, haki za kimsingi kama kula na kunywa, haki za msingi kama kuwa na makazi mazuri, kupata afya. Ni kipi ambacho kilikuwa kinakujia akilini wakati huo?
Naam, Paul, katika kazi hii, kazi ngumu ambayo naweza sema ambavyo imeni affect mpaka leo, hata ukirudia nasikia vibaya sana, sija recover vizuri, ni Shakahola.
Mhm. Naam. Mhm.
Shakahola, sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tuko na stakeholders, tuko na wenzetu, tuliwarn serikali, tuliwaambia jamani, kuna pahali hapa Chakama huko Shakahola kuna shida, watoto hawaendi skuli, wanapuuza, busy body, human right, you want to please,
Mhm. Mhm. Wanatafuta ufadhili.
watafadhili, wataka sijui nini.
Aha.
Tuka early warning, jamani, tumepata ripoti, tuwapigiwa na masimu, tumetuma watu nyanjani, kuna pahali pale watu hawaendi skuli. Ilikuwa na mambo skuli tu, mzaa mzaa utumbo usaa, kumbe gbe egbe ni serious business.
Mhm.
Watu wako msituni kwenda wafufua kaburi moja watu 12, kaburi nyingine watu 20.
Mhm. Mhm.
Tulikaa pale, tulipiga kambi kipindi cha miezi 3 mpaka waziri akatutoa, tokeni sasa, wanasema hii ni crime scene.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni sababu tu tusiambie the world what is happening. Shakahola mpaka wa leo imetu affect, na yote 9 10 pale pale tunarudi.
Mhm.
Serikali hapa ilitufail, serikali ilifeli wananchi, na tujapata appropriate ama report kujua. Najua kesi iko active sasa kotini, lakini sisi tulishughulika pakubwa kutrace wale watu Ulifikiri labda tumetrainiwa mambo ya paramilitary.
Naam.
Tulikaa msituni, wafadhili kama Mombasa Cement walikuwa wakitoa tu maji, majuisi, watu wakisaidiana pale na wale wahusika. Magari yetu yalitumika mpaka leo gari yangu imeharibika kwa sababu ya Shakahola, kukimbiza watu hospitali, wengine wanakufa ndani kupeleka. Na hata hivi nasema yaonekana wametutoa, lakini bado kuna mili mingi sana pale. Wametufukuza tu kusudi tusiingie Shakahola. Mpaka leo ukienda, mi na hakika kuna more than 2000 people ambao bado wanaweza fufua, na serikali haitaki kusema, maanake ni aibu. Kwa hivyo watoto walikufa, kina mama walikufa, watu kufunga na madini ambayo hazieleweki.
Naam.
Na yote ni serikali ilikuwa na intelligence. Serikali nyanjani wanashika hawa ni victim, hawa ni watu ambao walikuwa brainwash. Wale wahusika wakuu bado hawajashikwa mpaka leo. Chief walikuwa wapi? Wale kina mzee wa mtaa walikuwa wapi? Ingawa mzee wa mtaa yeye hayuko legally binded afanye kazi hiyo. Maana yake yeye pia ni mtu tu volunteer.
Naam.
Yeye pakiharibika yukimbia huyo hata kujua. Hana responsibility yote. Hapa ni chifu, hapo kulikuwa na wale ma DC ama madio kama zamani, sijui CCC majina yamegeuka siku hizi. Polisi wako wapi? Intelligence iko wapi? Walijua, lakini corruption. Yule sijui ndio Mackenzie ndio nani, sitaki ni mhukumu kwa sasa maana kesi yake bado iko kotini, lakini kulikuwa na corruption, vitu vinafanyika, watu wanakufa, watu hawaendi skuli, watu watoka mbali, watu wanaishi kichakani, maisha duni.
Naam.
This is violation of human right, kwa sababu serikali kazi yao ni kuprotect. Kwa hivyo Shakahola ni jambo ambalo linaleta huzuni kuona watoto innocently wamekufa mpaka wale hatujapata report kamili.
Naam.
Bunge just excited kuja ati oh, bunge kuchunguza kamati ni kiriba goji goji kiriba, lakini hakuna something serious imetoka out of it, ingawa kesi iko kotini.
Naam.
Shakahola ni aibu kwa Kenya, Shakahola ni aibu kwa nchi yetu, serikali yote ni aibu sana, lakini human right wamefukuzwa pale kwa sababu serikali wanaficha, na mpaka leo imetu affect na tumeenda debriefing.
Naam.
Wale wengine pia familia zao tumejaribu kuwa trace, wengine walikuwa wanaogopa kujitokeza wanakuja kwangu, najaribu kuwa link na ma DCI, kulink wapi mtu wao amepotea kule Shakahola. Tumefanya mingi sana, ingawa serikali don't appreciate this. Though sisi kazi yetu si lazima tu appreciate. Kazi yetu, wewe ushakubali ni mtetezi wake za kibinadamu, tenda wema na uende. Kwa hivyo wengi nakumbuka hata tukikava na wewe wakati huo ukiwa katika Ladha Media House, walikuwa wamekimbia, au mtu wetu anatupigia, yuogopa atakuwa victim, ameingia Shakahola kule, ni mfuasi sugu wa Mackenzie.
Naam.
Tuliona zote hizo, tulijaribu sana kuwafikia, tuka advise watu waweke paka drone, tukaamba mna expertise. Ndio maana paka leo tumefukuzwa, lakini iko shida, zile bodi zimepatikana, ziko kwa container paka wa leo. Watu hao hawajapatikana, wanasema hakuna madawa, sijui ya kupima ni very expensive, lakini tuko na dawa za kufanya rally, tuko na pesa kufanya rally, tuko na pesa kukimbia na machopa huku na huku, na convoy ya rais kubwa akija, watu wanakuja paka na maspouse wao, ndege wakienda ma private charter ziko hizo.
Naam.
Lakini hii ya mwananchi kuangalia kuwa watu wamepata DNA, watu wamepata mili yao, wapumzishwe tu na restoration, hakuna. So mpaka leo hatujaridhika, na tunataka accountability, tunataka kujua serikali tupatie full report yapi yaliyojiri pale Shakahola.
Naam. Naam, kando na kutetea haki za wananchi, tunaelewa kwamba nyinyi ni watu ambao mmetagusana na wale na jamii na mnaelewa changamoto ambazo wanapitia kila siku, na mojawapo ya maswala ambayo pia mnaangazia ni kuweza kuelimisha jamii, vile vile kuweza kutoa ushauri na kuhamasisha jamii kuhusiana na maswala tofauti tofauti. Mwaka uliopita, mwaka 2024, kuna kipindi ambacho kukawa na mwamko mpya, mwamko wa kizazi cha Gen Z, na mojawapo ya mambo ambayo walikuwa wakilalamikia kuhusu ni kuhusiana na ongezeko la ushuru, gharama ya juu ya maisha, na wakaweza kuanza kuandamana. Na kipindi hicho tuliwaona pia wanaharakati wakijaribu kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala tofauti tofauti, jinsi ya kwenda maandamano, jinsi ya kufanya hivi na hivi, na vile vile kuwafunza sheria. Kipindi hicho, kabla tuweze kuingilia mambo ambayo yalifuatia, mambo ya abduction, kutekwa nyara na swala hilo, labda unahisi kwamba kipindi hicho jukumu lenyu ama mchango wenyu kama wanaharakati ulikuwa upi ndani ya kipindi hicho cha maandamano na mwamko wa vijana wa kizazi cha Gen Z?
Naam, nakumbuka June Majenzi, vijana, watoto wetu hawa jitokeza kimasumasu, finance bill hatuitaki, hatuitaki, kapigwa na chini kweli, rais hakuisign na mwamko ukatokea Kenya nzima, si Mombasa peke yake. Sisi upande wetu tulikuwa tunafurahi sana kwa sababu sasa imewafika watu, wamekuwa empowered. We are very happy kuona kama vijana watatokezea kufight for a cause, basi kazi yetu itakuwa na relief. Maanake kila siku Auma, Auma na watu wake na watu wake, hapana. Kwani wewe peke yako ndio kuna hizi, unaishiwa pia na nguvu.
Naam.
Basi majenzi walivyojitokezea, tulijaribu sana kuwafundisha jinsi ya kufanya hizi vitu, maanake sisi ni wakongwe. Notification, polisi asipate sababu ya kukupiga ama kukushtaki for unlawful assembly, ingawa ni haki yetu ya kikatiba kuandamana, lakini peaceful way, bila vurugu, bila kubeba sijui nini, kuumizana ama kupora. Basi tuliwaambia notification lazima wahabarishwe polisi siku 3 kabla ama siku 14, wakawa wanafanya. Ingawa tulikuwa na changamoto na Central Police ya Mombasa, OCS alikuwa anakataa kabisa masuala haya, maanake ilikuwa ni vurugu mechi, na unfortunately tulipoteza watu watatu majenzi hapa Mombasa, wale ambao wali confirmed dead, wale ambao walikufa ni watatu, na tukaattend postmortem na tukafacilitate mpaka wengine wakapelekwa kuzikwa. Mwingine alipigwa na matia gas, kumbe alikuwa na ugonjwa, basi pale akafa. Mwingine ankula risasi, wengine ampatikana huko risasi anajulikana namna gani, lakini tulifuatizia tukadocument. Na kulikuwa na vitisho vingi sana kwa majenzi, wakawa wanaogopa, hawajui jinsi gani ya kuhandle, maanake ni vijana wadogo, na hii pia ni mwamko na ni excitement, mambo ya simu, TikTok, manini na nini, wakiona wenzao kule, wasikia Nairobi imeanza, Mombasa mko wapi jamani, tuende na makini. Lakini sasa baadaye tulikuwa tuna guide, ikaharibiwa na sijui ni nani alifanya mambo haya, kuleta sasa magoons, kuleta watu ambao wanakuja sasa kupora, kuiba, kudunga watu na mavisu, maduka zinavunjwa, mwingine na akapigwa risasi na mfanyi biashara pale. Ikawa sasa ni havoc kuharibu ile maandamano ya amani. Lakini Gen Z, mimi mwenyewe nikiwa nayo hizo maandamano zote karibu mwezi mzima, walikuwa hawana vurugu, wala hata wakipigwa tear gas hawaregeshi, wala walikuwa wakemea hata polisi. Wao ni simu, maji na kitambara, na wanazunguka wakiimba nyimbo za kizalendo, wakisema mambo yao isikike. Kwa hivyo serikali ilitumia nguvu nyingi, na sisi tulikuwa tuko pale kumonita, kufatizia. Wakiniona maskari wajifanya ati ni wazuri sana, hata na wao tutembea ni kuzuri, ya majenzi si wabaya, lakini nikitoka kidogo hivi umesikia mtu apigwa risasi.
Naam.
Ilikuwa sasa inaniumiza sana, why nikiwa pale ndio wanajifanya kila kitu iko sawa, kwa nini nikitoka na hii nguo yangu ya blue ambayo ndio kibwagizo changu, ukiniona sasa ni operation, wanasema akishatoka tu Auma wanapiga watoto. Kwa hivyo tulipoteza watu watatu na tunafuatizia hizi kesi na tunasikitika mpaka wa leo hakuna mtu yeyote amekuwa accountable kwa masuala haya.
Naam.
Hatujaona polisi yeyote ama mtu yeyote kufikishwa kizimbani kwa masuala ya watu ambao waliuawa na wale waliopotezwa. Kwa hivyo kulikuwa na tension sana Mombasa, na tulikuwa tuna encourage msiogope, tokeni, tunawa mobilize, njooni. Kukiwa na issue watu wa kwanza ni sisi, wakishikwa tunakimbia pale, tuna monitor, tunafuatizia na OCS, kwa nini ameshikwa na ni haki yake katiba, huyu si jambazi. Kwa hivyo tulikuwa na back and forth kuvisit police station, oh, mtu amepotea kidogo dakika 2, simu imeingia, kwenda hospitali mochari kuangalia nani ameletwa, nani ameumia. Ilikuwa ni havoc, ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini tunashukuru Mungu ilifikia hapo, na mpaka wa leo tunasema ni vizuri sana watu wakijitokeza kufanya maandamano bila vurugu, bila kuumiza mtu yoyote, bila kuiba, bila kuleta shida kwa wengine. Katiba ni haki yao kuandamana, na Gen Z wa Mombasa hususan Pwani walifanya hivyo na tulifurahi. Hiyo ingine ilitokea, lakini polisi wanahusika pakubwa na serikali inahusika pakubwa kuumiza hawa vijana.
Naam. Kukakuja na janga lingine, sijui niliite janga, lakini naelewa kwamba baada ya kufanya maandamano na vile vile kurudi ofisini zenyu, najua mlipata kesi nyingi sana, walalamishi wengi, mpendwa wetu hatumuoni, mpendwa wetu amefanyiwa hivi na hivi wakati wa maandamano. Kipindi hicho labda mlideal aje na hizi cases, especially kesi za mtu kupotea? Ni maswala ambayo yalikuwa yakitendeka hapo awali, lakini yakawa ni mambo ambayo yameanza kujitokeza na njia jipya ama taswira jipya. Maanake mtu anapotea, hamjui yuko wapi, hapelekwi seli, hapelekwi kwenye kituo cha polisi.
Ilikuwaje na labda mlikuwa mkishirikiana na wanaharakati wengine katika maeneo mengine? Maanake naelewa Mombasa kesi hizo ingawa zilikuwepo hazikuwepo kwa wingi, na kwa sababu pia zilikuwa zikifanyika katika taifa letu la Kenya. Wewe kama mwanaharakati ulihisi ni jambo la sawa kwamba la kuwekwa uoga ukiandamana pia unakosekana? Mliwezaje kudeal na such cases?
Naam, Kihakika Mombasa yetu ama pwani kwa jumla, wakati wa Gen Z hatukuwa na kesi yoyote ya disappearance ama ya kupotezwa mtu na nguo hakuna.
Utekaji nyara, naam.
Tungerekodi tungeipata. Lakini zilifanyika Nairobi, zilifanyika Nyeri, zilifanyika sijui Kisumu, Nakuru, wapi zilifanyika. Na tuko na watu wetu, tuna network nao kule. Sisi hatukuathirika na masuala hayo. Let's be honest. Na lazima tu useme ukweli wa mambo.
Naam.
Miaka kama 15 iliyopita, masuala ya watu kupotezwa hapa Mombasa ilikuwa ni jambo la kawaida. Wasikia huyu ni Al-Shabaab, huyu amerudi kutoka Somalia, watu wapotezwa. Mi mara nyingi nimepata mili huko Taita Taveta, Wesu mochwari, Voi mochwari, Tsavo, Vipingo, msituni, ambao kuna bodi pale kwenda, kumbe familia yake ilikuwa ishapiga ripoti kwangu kitambo. Kama kina Samir Khan, kuna Mohamed Kasim mpaka leo hajaonekana, na wengi ambao tumezidocument. Kuna mwingine atoka Malindi, wengine wa Lamu, document wengi. Mara tunawapata maiti, wengine wamekufa, familia zao ndio ni uchungu, mtu amekufa lakini kidogo wamemuona, wamemzika. Wengine mpaka wa leo kama huyu jamaa Masjid Musa ambayo mpaka wa leo hajapatikana na familia yake ni miaka mingi sana.
Naam.
Kwa hivyo sisi watu waliona kuwa ni mambo ya pwani, mambo ya Waislamu, mambo ya materroristi vile kwa semekana, walikuwa washakuwa profiled, wakifikiria haitawafika kule bara, na ukweli lazima usemwe. Basi wakati wa Gen Z ikawafika, mpaka mwingine alikuwa AG, sijui Attorney General, ha? Babake sijui ni waziri, mtoto wake akachukuliwa, ndio kumbe ni real, kumbe ni uchungu. Kwa hivyo tulikuwa nahukumika, anasema kweli mshale ni mchungu kwa nguruwe na mtamu kwa binadamu.
Aha. Kweli.
Nikasema, nikauliza bosses wangu, wakumbuka tukipigana hizi vitu tunaambia watu wa pwani, tena kule bara wanasema wacheni nao wale bana materroristi sijui nini, lakini sasa kimewafika. Lakini sisi watetezi wa kibinadamu tunaangalia double lens, hatuangalii kuwa ile ni mbara, yule atoka Pokoti, atoka wapi.
Naam. Tuangalie ni mwanadamu.
Human right violation anywhere is a violation as well here.
Naam.
Mtu akiumia Sudan, mtu akiumia Amerika, akiumia, bora ni binadamu, maanake we are all equal. Sisi principle yetu tuko equal. Kwa hivyo tuliona watu wanapotezwa Nairobi, watu wanapotezwa, tukaingilia kati, tukaanza document, tupatieni na sisi, pigeni sauti, tuna condemn kwa media huku, leteni ripoti, jamani ingieni.
Naam.
Jamaa zetu wengine wakakimbia mochari kuchafuta door to door, wengine wafanya postmortem, twendeni. Haikuwa kazi rahisi, tulikuwa tunasaidiana kuweka zile namba pamoja, kuandika barua mpaka Hague, tukaleta mpaka special rapporteur wa enforceable disappearance, though alikuja kwa under private capacity. Yatakana akija special rapporteur anakuja kwa invitation, kualikwa na rais ama serikali ya Kenya, njoo utathmini masuala ya watu kupotezwa kiholelaholela. Lakini Kenya haijai. Yule mama akija, yule ambaye ni mama akija hapa anakuja kama vile academic, kukuja tu mambo ya kusoma ama research, lakini baadaye anasikiza kuendelea nini. Hajai kuja rasmi. Tunaambia njoo tu kama academic, njoo tufanyie forum tu, lakini njoo usikize. Tumefanya forum nyingi naye, karibu mara tatu amekuja, na amekuja mpaka Mombasa. Mimi nikamhost na kuona wale victim, wale ambao wameathiriwa na watu wao kupotezwa kiholela. Kwa hivyo ni jambo ambalo linasumbua Kenya, na mimi nina hakika one day one time tutakuwa na amani nchi yetu, kama watu watakuwa na accountability, au watu watapelekwa Hague, au watu watapelekwa jela. Maanake hauwezi kuwa wewe unapoteza mtu na tuko na katiba. Mtu kama amekosa tunarudia na tunasema kila masaa, kila kukicha, kila siku, huyu mtu apelekwe mahakamani. Ndio kazi ya mahakama. Basi tufunge mahakama, tufungeni polisi. Hii kuchukua mtu na kumpoteza, ampatikana maiti, na wengine mpaka leo hajapatikana, mwingine sijui miezi 6, na hatujaona serikali ikijumika ikichukua responsibility. Angalia mwenzetu Bob Njagi alikaa kule, angalia yule MCA ambaye sijui ni wa Mandera, sijui ni wapi, pia amekaa kule, Wajir alikaa kule.
Wajir.
Na mpaka wale wanaongea, jamani tulipelekwa, wengine wanasema sijui ni pale ambako kulikuwa na mambo ya majeshi labda, mambo mengi. Tunataka serikali tupatie ripoti kamili. Tunataka inquiry ifunguliwe. Hata kama ni inquest ifunguliwe, wangapi walikufa wakati hii, walikufa kivipi, nani aliwaua, na lazima somebody must be held responsible. Lakini we believe strongly one day one time regime ita change. Mfano mzuri ni rais wa Philippines. Alikuwa akiua wale madrug dealer, anaua wale watu wa kupiga madrugs, watu wale madrugs, watu hata wadogo wadogo, aliua wengi sana.
Naam.
Aliua watu wengi sana. Leo tunavyoongea yuko wapi? Ako Hague, ICC. Kwa hivyo wewe saizi fanya, maana yake uko kwa power, lakini siku iko tuna imani kama tutakuwa watu wazima na zile ripoti zetu ambazo tumeandika tumefuatizia, utashikwa na utapata shida na utakuwa ndani.
Naam. Auma, kuna kesi nyingi ambazo umeweza kuhusika pakubwa katika kutetea wale ambao ni waathiriwa. Ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza hapa. Lakini ni gani ambayo unakumbuka na ukaona kwamba umefanya mchango mkubwa na vile vile ukaona kwamba imeleta athari ziwe nzuri au mbaya? Labda ni ipi ambayo wewe kama mwanaharakati unaikumbuka na umeidocument kwamba this is the one. Ipi hiyo?
Naam, tumefanya mambo mengi, lakini mmoja ambaye nakumbuka mpaka leo hata nikilala nasema Mwenyezi Mungu, hata leo ukinichukua, nashukuru nimefanya, nimetenda. Hii kazi yetu ni kama wito, ni kama mtu a call. Si ati wewe unafanya hii kwa sababu ya commercial. Ukifanya na mambo ya pesa ama kufikiria commercial utashindwa na hii kazi. Hii kazi ni wito, kuitwa.
Naam.
Kesi ambayo naikumbuka vizuri na mpaka wa leo ni ya Kwekwe Mwandaza, mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka 13, alipigwa risasi akauawa na wakamzika haraka haraka, wale polisi waka compromise. Tukafata, mimi kama Auma nilikuwa PW1, shahidi wa kwanza, maanake nilidocument, nikachukua mpaka zile risasi, nika apply through other organization and other stakeholders, tukaenda tukafufua maiti, tukatoa ile Kwekwe baada ya miezi 3. Na wale polisi ambao walimpiga ule mtoto na kumuua walifungwa jela, na mmoja alikuwa na rank kubwa sana, chief inspector. Huyo si mtu mdogo kwa polisi.
Naam.
Walifungwa jela na walifukuzwa kazi, na ile familia mpaka leo tunavyoongea wamekuwa compensated. Wamepatiwa 6 million, ingawa mtu wao ameenda, lakini kuna restoration. Hiyo naweza sema ni moja mpaka mwisho.
Naam.
Ingine imechukua muda mrefu sana, ilikuwa ni ya Lord, mtoto wa Lord Monsoon yule ambaye babake ni Lord kule England, alikuuawa Diani.
Naam.
Tulifatizia sana ma inquest na wapi, na wale polisi wote pia walishikwa na wakafungwa. Kufunga polisi si rahisi, maanake polisi wana investigate na wanajaribu kuficha ushahidi na kufichana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tukiwa steadfast, though ni very expensive venture, si rahisi na risk pia kwa upande wetu, maanake mtu akijiwaza kumfunga watakumpotezea unga, aweza hata kuua mara nyingi. Naam.
Hapo sasa, kwa sababu nilikuwa nataka tuingie kuhusiana na masuala ya changamoto. Ulikuwa umetaja kwamba mojawapo ya changamoto ni usalama, usalama wako wewe kama Auma, baada ya kufanya wanaharakati. Ushawajipata katika hali ya kutishiwa maisha yako kwa sababu ya kufuatilia kesi?
Mara nyingi sana mabwenyenye hususan hao mashamba malandra, hawa ni wabaya sana. Anakutisha na kuambia nitakupeleka Mwakirunge. Unajua Mombasa ukisikia Mwakirunge, sasa wewe roho yako ishashuka. Maana Mombasa ina historia na Mwakirunge.
Naam.
Waambao utabebwa wewe utafanywa pididi. Basi waona hapana. Kwa hivyo ndio hiyo.
Si Mwakirunge ya takataka. Wasifike. Ehe.
Mombasa ukisikia pelekwa Mwakirunge unajua mambo ya pididi, na tunajua historia ya pididi hapa Mombasa.
Aha. Naam.
So hizo vitisho ziko.
Naam.
Saa zingine tunakimbia safe house, mara nyingi tunashikwa, tunaenda kotini, unawekewa macharges za urongo, unafungwa. Nimefungwa miezi 6 mimi bure tu kwa maandamano ambayo nilinotify polisi. Hizi ni changamoto, lakini mara nyingi vitisho ni vingi. Hata sisi tumetrainiwa physical security. Hata ninapokaa hapa nisha scan, nishajua mazingira yangu na nishaeleza watu wangu, maanake lazima uwe na contact ya kueleza kuwa niko Little Theater, nafanya interview hivi na hivi na hivi, niko mahali fulani.
Naam.
Hizo tumefundishwa digital na ndio.
Kwa hivyo hizo ni precautions ambazo mnafanya.
Hata nikitembea mimi ninaangalia sana, sitaki kuexpose hata familia yangu kwa Facebook ama wapi. Ni ngumu sana kupata kuwa nimepost bibi yangu, watoto wangu, maanake saa zingine huwezi kuwa wewe direct, unaweza Kwenda kwa watoto wako ama bibi yako ama mama yako ama ndugu zako.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi huwa tunaficha familia zetu, risk wabeba wewe mwenyewe.
Mhm.
Lakini tunashukuru Mungu, sisi tuko na network kali sana, tuko na mashirika Human Rights Defender wanatutetea.
Naam.
Kitu kidogo ukifanya tu mwe, ushatolewa nje ya nchi, umeenda safe house, wana assess, wanaangalia. Na human right ni kama kunguru, ukigusa mmoja umegusa human right wote.
Mhm.
Unaona wale wa Washington DC wanaongea, wa England wanaongea, mpaka Mfilipino yaongea, mpaka Muhindi human right.
Mhm. Naam.
Umemgusa Auma, unasikia ma statement zinatoka mpaka Rwanda, Burundi, kila pale.
Aha. Mhm.
Sisi tuna work namna hiyo, na ndio nguvu yetu na ni umoja wetu.
Mshikamano huo, naam.
Ukigusa human right, umegusa human right wote. Unasikia ni issues kabisa, na serikali ya Kenya itafuatwa na njia zote.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nimeenda karibu mara 7 mara 8 mafichoni.
Mhm.
Kuna wakati kulikuwa na leaflets, mtu ameandika jina langu, amesema Francis Auma kichwa chake ni halali yetu.
Ah.
Wakati ile kina Rogo wameuawa, kulikuwa si mchezo.
Mhm.
Mimi na Gavana Joe pia alikuwa takana auliwe, mimi nilikuwa takana niuliwe wakati hiyo, na Hussein Khalid.
Mhm.
Tukatolewa nje ya nchi, tukatoka nje kidogo. Kulikuwa ni havoc mingi, ilikuwa watu wanauawa sana, na tulikuwa tuna believe hii ni script ya intelligence ya Kenya na ATPU.
Mhm.
Maanake tulikuwa tuko vocal sana kutetea watu ambao wanadhulumiwa.
Mhm. Mhm.
Tunasema ndio, mtu kama ni mhalifu mpelekeni kotini, hapana kuua.
Mhm.
Sasa we were thorn in their flesh.
Mhm.
Mwisho wakaweka script kuwa sisi kichwa chetu ni halali, na zile zilitupa Mombasa nzima. Kila ukienda unaona picha yako, kichwa chako ni halali yetu.
Mhm.
Hata kama ni utalala, hauwezi lala.
Hapana. Hilo liliathiri vipi familia yako? Na ulikuwa umetaja kwamba walikuwa wamependekeza uweze kuondoka katika maswala ya kutetea haki.
Familia iliathirika pakubwa, manake mwisho wa kwisha unabaki na familia.
Mm.
Ukiangalia bibi yako amehuzunika, watoto wana wasiwasi, dadi labda atauawa, mambo kama hayo. Kwa hivyo wameathirika pakubwa psychologically, unapata torture.
Mhm.
Sasa itakuwaje dadi akienda, mbona wafanye hivi, na ni mtu ambaye anatetea, wewe si mhalifu, watetea haki za kibinadamu, mbona sasa umedhalilishwa, serikali iko wapi, can serikali give you a security, vitu kama hizo.
Mhm.
Kwa hivyo familia nuclear na extended family, kila mtu concerned, bana we bana acha, si lazima hii kazi, basi wewe utakuwa watetea tu, utakufa, utaja kufa, tumeona wenzenu wamekufa wengine, please.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kama maiti ya Ebei, mimi ndo nilipata Ebei, Meshack Ebei, yule alikuwa ICC witness, mimi ndo nilipata hiyo maiti kule sehemu za Tsavo.
Mhm. Naam.
Na ilikuwa si rahisi, maana ilikuwa ni high profile cases. Sasa unapata ile baada hapo nikaenda zangu South Africa kwenda kuangalia, unasikia tu kuendelea huko, kuendelea namna gani, maana sasa umetumbua jipu, umempata huyu mtu amechafutwa.
Mhm. Naam.
Baada ya miezi mitatu, ilikuwa bado sijui siku 3 2 4 azikwe disposal hii maiti.
Mhm.
Kama unakumbuka Meshack Ebei kesi alikuwa ni witness ICC, mambo ya kina ile election ya 2007 vile watu waliuawa.
Mhm.
Kwa hivyo hizi zote ni risk na watu wanaogopa, na lazima mtu ajitokeze kimasumasu.
Naam. Mhm.
Tusipoongea sisi, nani ataongea?
Mhm.
Lazima tujitokeze, na pia lazima tumente wengine, ingawa saa hizi ma Gen Z au wanaogopa hizi kazi zetu, na yeye ataka tu ile apige na picha, afanye na maandamano kidogo, twende twende, basi, lakini sasa ile hardcore twendeni twendeni, na tunaelewa vile generation ina change na nini, na pia sisi tusiwe mean, lazima sasa tujitokeze pia tumentor wengine wachukue, maana tunachoka pia, na tuandike na vitabu na watu wasome.
Mhm. Mhm. Wazungumze kwenye mitandao. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunachoka, yatakana wengine wachukue hiyo mental na kuendelea ili gudurumu, itwaje,
Naam. Gurudumu.
gurudumu. Naam, naam, naam.
Gurudumu. Naam, tukielekea kumalizia, ningependa kuweza kuelewa, ishawahi mahali ukasikia kwamba hii kazi labda inaleta taharuki kwa familia, inahatarisha maisha yangu? Haijaifika mahali ambapo ukaona labda nitawacha, labda nifanye hii kesi alafu niwache, nipumzike, nifanye maswala mengine? Imefika kipindi kama hicho?
Naam, mara nyingi tumesema tuna attend hizi postmortem.
Mm.
Umetoka pale, umeona wewe hauna labda hujafanyiwa counseling.
Mhm.
Ukirudi nyumbani mood inaharibika, watu wanashangaa, dadi mbona tena leo iko hivi, nini mbaya?
Mm.
Tunapata watu wengine wetu wanaingilia sasa mambo ya pombe, watu wanaingilia mambo ya drugs, maanake it's too much na imebidi sasa. Lakini tunashukuru Mungu, mashirika yatusaidia kufanya mambo ya counseling, debriefing na vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Na ilifika point wakati zile mambo za Al-Shabaab sana ilikuwa sasa ni moto ile, nikatoka nikaenda hata nje ya nchi kwa sababu ya usalama wangu.
Mhm.
Familia walisema basi wacha, si lazima bwana, kwa nini wewe wakimbia kimbia, kwa nini uandikwe kichwa chako ni halali, mtu akikuumiza, mtu akikuua.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ilifika point nimechoka, sitaki na resign.
Mhm.
Lakini baada kama siku mbili tatu hivi, ni kitu ambao uko inborn, ni kitu ambao uko nayo. Baada ya siku mbili tatu hivi huwezi ona kitu tu nyamaze, ati mimi nimeacha human right, mtu adhulumiwa hapa kwa matatu, ama mtu apigwa na polisi, ama traffic polisi achukua ongo, ama polisi adhulumu mtu, mtu anakuwa tortured, chief amemfanyia mtu hivi, mtoto amebakwa, hati unyamaze kwa kuwa mimi sitaki tena human right, sitaki kuangalia, mimi nimetosha, nishaifanya kwa miaka zaidi ya 18, nimepata mahangaiko, sitaki tena.
Watu wanakutafuta. Naam.
Wewe kama ni truly human right defender hauwezi acha, utasikia tu kitu imekuingia na utaintervene mara moja. Hapana, tunataka haki ya huyu mtoto, kwa nini amebakwa? Tunataka huyu chief amebaka afikishwe, huyu mstadi amebaka afikishwe mahakamani, huyu pastor amebaka afikishwe mahakamani. Kwa hivyo hii ni inborn. Ukisema waiacha utakuwa mrongo, wewe utakuwa si human right defender wa kikweli. Hii ni kitu ambayo hata kama ulipwi, hata kama hakuna pesa, lakini ukiona kuna violation utaingilia automatic, utaona tu mbake vitu zinakupanda panda na utarukia mara moja ili haki itendeke.
Naam. Hapa ulipo, labda Auma amefikia kiwango katika taaluma hii na katika nyanja hii, labda umeweza kuafikia malengo yako na labda miaka ya baadaye tutakupata papa hapa, ama una maazimio mengine ambayo ungependa kutimiza labda?
Mimi kihakika azimio yangu ni kuwa tukipata watu zaidi, ninaona misheni yangu bado ama misheni yetu bado, maanake katika shirika langu tuko na watu maarufu sana, kina Willy Mutunga ambaye ndio chair wetu, former Chief Justice, tuko na Elif Alifa, tulikuwa na kina Munir Mazrui, familia Mazrui, tuko na Maina Kiai, kina Harun Ndubi wanzilishi, na umeona sasa age imeenda, hao age wameenda, ingawa wako ndio wanatu guide, wanatu control, wanatuangalia tunafanya vipi na tunapata guidance pia kutoka kwao. Lakini pia mimi Auma, azimio yangu ni kuwa nikifika hata ile age yao pia ilikuwa taka tumeacha mizizi vile tuliachiwa zile mikoba nao, ili watu tuendeleze, maanake kila kukicha every day kuna human right violation, na kutakuwa kama hakuna mtu wa kuongelea masuala haya, ni mambo ya mtandao peke yake, basi tunarudi to the dogs, na hii nchi itakuwa mpate mpatae, mwenye nguvu mpishe, na ubabe, na serikali ambayo nimesema pale awali ndio mdhalimu mkubwa, itaumiza watu na kutakuwa hakuna haki katika nchi hii. Kwa hivyo mimi azimio yangu ni kuwa one day one time ningelipenda tupate vijana chipukizi, nguvu mpya, vijana wasomi, ni mambo mpya, mambo ya IT na nini na nini, wachukue pia hii mikoba waendeleze, ili tuwe na safe place, nilinde nikulinde, tuimarishe usalama.
Naam. Naam.
That's all.
Asante sana Auma kwa kuweza kufika na bila shaka kuwa mgeni wetu wa kwanza ndani ya kipindi cha Life in Focus.
Naam.
Bila shaka tumeweza kusoma mengi, tumeweza kupata majibu ya maswali ambayo tulikuwa nayo, na bila shaka kutokana na simulizi ya Francis Auma hatuna lingine ila kumuita shujaa, na bila shaka tutaendelea kumsherekea kama shujaa wa wengi, shujaa wa jamii, shujaa wa taifa, na bila shaka tutamuita tena Auma siku nyingine ili tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala tofauti ambayo bado hatujaweza kuzungumzia kwa sababu ya wakati. Lakini ni furaha yangu kuweza kujumuika nawe mara ya kwanza, lakini tutakuwa naleta wageni tofauti tofauti ambao watakuwa wakitoa simulizi. Tutafurahi pamoja, tutalia pamoja, tutajifunza mengi na bila shaka tutaweza kupata ufahamu kuhusiana na masuala tofauti. Langu ni kukueleza tu uzidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Life Lens Media, na bila shaka utakuwa ukiyasoma mengi. Sina la ziada. Jina langu ni Paul Munio. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Shukran.
Asante sana. Thank you so much.